Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Morogoro zimeendelea kuleta madhara kwa kuharibu miundombinu mbalimbali ikiwemo reli ya kati ambapo daraja lililopo kata ya Kidete wilayani Kilosa limekatika na kusababisha treni kusimama kwa safari zake. Kaimu mkurugenzi wa miundombinu shirika la reli nchini TRC Mhandisi Nelson Mtejo amesema tayari serikali imeanza kufanya matengenezo katika eneo la daraja. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilosa amewataka wananchi kuwa watulivu kipindi hiki ambacho shirika linafanya matengenezo eneo hilo.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kanijalia salama. Nimefika katika eneo letu la Kidete ambapo daraja letu la njia ya reli limechukuliwa ama limesombwa na maji. Niseme tu kwamba kwanza ni watoe wasiwasi watumiaji wa reli hii. Ni imani yangu kwamba wananchi wa Kidete wanawamisi sana abiria kwa sababu hawa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo abiria wasipopita katika eneo hili basi mambo yao hayawi vizuri kwenye mifuko. Nitoe wasiwasi kabisa kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tayari imeshatuma timu kutoka TRC kwa maana shirika la reli, wako hapa wanafanya tathmini, na baada ya tathmini ambayo itafanyika juu ya ujengwaji wa daraja hili mambo yote yatakaa sawa. Ni muda mfupi tu. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa Kidete na maeneo yote ambao ni watumiaji wa reli hii. Tayari wenzetu wa TRC wako kazini wanafanya utafiti kujua kwamba ni gharama kiasi gani ambazo itafaa kutengeneza daraja hili ambalo limesombwa. Lakini hatua ya kwanza ya awali kabisa watatengeneza diversion, kwa maana njia ambayo ni mkato ambayo itasaidia, ambayo haitachukua siku 5 au siku ngapi. Kwa ni muda mfupi tu hiyo njia ambayo ni diversion itatengenezwa. Solution ya kudumu, kwa maana daraja la kudumu linahitaji fedha nyingi ambazo pia serikali ya Mheshimiwa Rais italeta. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi ndugu zangu wa Kidete na watumiaji wote wa reli hii. Nimshukuru sana mkurugenzi wa TRC ndugu yetu Kadogosa kwa hatua ambayo ameichukua kwa awali kabisa kuhakikisha kwamba daraja hili linatengenezwa, lakini njia inaanza kupitika.
Naitwa Juliet Ismaili Muhumba, mzaliwa hapa hapa Kidete. Ndani ya daraja hili kuvunjika limetupa yani athari kubwa, kwa sababu mimi nyumba yangu iko kule chini. Hapa ninavyokuambia tuliokuwa songa mbele wote hatulali, ngema zinavyokata. Huyo mwenzetu Zena Madaga kisha ondoka. Kwa hiyo tunaomba kama nyinyi serikali mtuangalie kijiji hichi kwa kina. Kwanza hapa tuko kisiwani, daraja la Kwalota limeshaondoka na maji haya haya. Hapa hata mtu mzazi hapa ashindikane sasa hivi hapa lazima afe. Atapita njia gani? Au mtoto kajipingika, atapita njia gani? Kilosa kumkimbiza akapigwe operesheni haiwezekani, atapita wapi? Tunaomba serikali itujue, na kampuni hii ya reli, shirika hili liwe makini pale kutengeneza, kwa sababu lile daraja sio la mwaka huu. Ninasema na chachu imeingia kwenye reli. Mwaka juzi maji yalizunguka, wakaja wakafunga funga na vijiko na nini na nini. Sasa kama wanaona hii kampuni inaona kwamba hapa panaweka ufa, kwa nini wasete madongo, makaveta yale ya kushindilia hivyo, si unaponya pale? Tunaomba